Aina mwana kwenda mwana kusikiliziki mwana kusikiliziki na kusikilizika na kuzindika na kuzindika, wa kusini, wa mashariki, wa magharibi, wa kaskazini na kuzindika. Haina mwana kwenda mwana kusikiliziki na mwana kusikiliziki na kusikilizika na kusikilizika na kuzindika na kuzika, wa majabali 70, wa chini ya bahari jabali 70 na kuzikindi. Aina mwana kwenda mwana kusikiliziki ai yero yera se yose yolitila yolipekecha wanipekecha seba murungu.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli.
Bwana wewe, nimepata taarifa hapa mamangu anaumwa. Kwa hiyo nataka niende nikamtizame. Na sitorudi leo wala kesho.
Mbona mimi sina taarifa yote kama mama anaumwa? Ina maana nimefichwa kwenye hili?
Hivi uambiwe wewe kama nani? Mimi ndo nishatoa maamuzi. Naenda sirudi leo wala kesho. Isitoshe, kesho kutwa naingia kwenye period. Kwa hiyo jiandae pedi zangu na zako.
Asawa, akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanficha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda. Kumbe lasha, atofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata nikupenda mkapendana, mfungate nganganga, misijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashagaja. Hivi mi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mi na nani? Oh. Yani nijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena ye kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili.
Mimi sitaki kufahamu vingi kuhusu wewe. Ukiwa kama mwanaume mwenzangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuvumilia maumivu ya mapenzi, tena hayo maumivu yakiwa ya lazima. Kuna vitu vingi sana mwanadamu huwa anavipitia pindi anapokosa furaha kwenye maisha yake, lakini huwa ni fumbo na maumivu kwa mwenye kutambua umuhimu wa leo yake. Mimi nafahamu mke wangu anakuja kwako jioni ya leo. Ameniaga na kwenda kwa mama yake, anaumwa, lakini wala sio kweli. Kitu kimoja tu mimi nikwambie ambacho ni cha msingi sana. Mpende sana mke wangu, Kwa sababu mke wangu ni tumaini langu la pekee. Na thamani na kuijali, na thamini na kuijali furaha ya mke wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuitambua thamani ya mke wangu zaidi yangu. Na pia nikupe hongera kwa kulila tunda la mke wangu. Ikiwa mimi mwanaume ambaye nimefunga ni ndoa, sijawahi kusubutu hata siku moja. Hongera kwenye hilo. Ila natamani wewe ungekuwa kama mimi. Alafu mimi niwe kama wewe. Alafu mimi nivae viatu vya kwako wewe, wewe uvae vya kwangu. Ili uone jinsi gani ambavyo mtu anapopata maumivu kwa sababu ya mapenzi. Kikubwa, msamini, mjali sana mke wangu. Sijajua nini ambacho umempatia mpaka nikawa sina amani na furaha ya ndoa yangu. Sijui. Lakini mkumbushe mke wangu, mtenda akitendewa siku zote huonekana kuwa kaonewa, ila mla aliyekula kuna siku ataliwa.
Asawa, akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari.
Uwe na siku njema.
Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanficha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jahazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata nikupenda, mkapendana, mfungate nganganga. Mimi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashagaja. Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mimi na nani? Oh. Yani nijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anontenda. Haya nini kujichosha akili, mi mwana kwenda na kwenda, mapenzi yangu aliyokithiri ndo yanonitesa ila shanga. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mimi na nani? Oh. Yani nijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini?
Mume wangu,
Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi.
nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Njoo sasa, nakwenda kulimaliza hili. Kulu tantamate matete ile mwana Kingwasi. Usingie, usingie hiyo ngoma, ukiingia utatoa mwanao wa kwanza. Usingie, usingie hiyo ngoma mbaya, ukiingia utatoa mwanao wa kwanza. Bongo amemaka moto te kasi moto ememaka bongo bolingo ya kuluta ezalaka mabe nzokwalali tena likolo ya ngumba. Bigi, huyu unayemuona huyu ndiye Duchu mwenyewe. Umenisikia? Lakini na yule ambaye niliyomtuma yupo kwa Lickman. Yule ni copyright tu. Yule copyright, yule ndo Sapna. Kwa hiyo sasa nilimtuma kwa kazi hii moja, kwenda kupata nywele yake. Usingie, usingie hiyo ngoma, ukiingia utatoa mwanao wa kwanza. Usingie, usingie hiyo ngoma mbaya, ukiingia utatoa mwanao wa kwanza. Sasa basi Bigi, wakati umefika sasa. Imekuwa vizuri wewe kufika hapa. Nataka nikupe kazi iliyobaki. Kazi hii ya pili, nataka uende kwa Lickman nipate nyayo yake. Umenisikia? Lakini kule tantamate matetele mwana wa Kingwasa. Umesikia? Unaweza ukaenda. Usingie, usingie hiyo mbaya, si ngoma mbaya. Ukiingia utatoa mwana wa kwamba. Mpenzi wangu, sasa ni muda mwafaka tukalimeng'enye tunda, tunaweza tukaenda.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli unaumisi utamu banana.